Simama kama mashahidi wa ndoto nyingi zinazoanza hapa kila siku. Katika mistari ya wanafunzi waliokusanyika, wote wanaonekana sawa, lakini ndani ya mioyo yao kuna safari tofauti. Ndani ya madarasa, baadhi ya wanafunzi wanafurahia shule kwa furaha. Wengine wamezama katika vitabu wakipambana na masomo, huku mmoja akiwa kimya. Huyu ni MBUKE. Mawazo yake yakisonga mbali zaidi ya kurasa za vitabu. MBUKE yupo katikati yao, akiwa darasani, lakini akibeba maswali mazito kuliko somo lolote. Wakati wenzake wanatoka madarasani, yeye anabaki na fikra, fikra za hofu, ndoto na mustakabali unaoonekana kutatanisha. Hapa ndipo simulizi yake inaanza, simulizi ya mwanafunzi mmoja, lakini ujumbe wake unawahusu wengi.
Mama MBUKE, wewe kuna changamoto moja nataka nikwambie. Jua nimechoka sasa.
Na nini sasa?
Mimi kusomesha watoto la kike nimechoka. Mama MBUKE nilimbuke. Kwanza mimi historia yangu nikupe sasa. Mimi nimeishia darasa la 7. Ukoo mzima mimi ndo nimesoma peke yangu. Sasa ili limbuke linataka lisome form, ninasikia limefeli tena mtihani ile ya form 2 sio ya kidato. Limefeli. Sasa tutakuwa tunaishi tuliishi nija hela. MBUKE. We MBUKE.
Baba.
Choo.
Shikamoo baba.
Hapa.
Shikamoo mama.
Matokeo yako ya shuleni yamekaaje? Nauliza matokeo.
Nimefeli baba.
Nilijua. Nilijua. Mimi mwenyewe nimeishia darasa la 7. Mama yako kaishia darasa la 4. Wewe hiyo akili ya kusoma umeitolea wapi? Akili ya kusomea ya kusoma umeitolea wapi? Aliishi na hela unene. Nimeuza ng'ombe ngapi hapo kwa ajili wewe usome? Mimi la 7 tu nikafeli. Eti usome wewe. Usome wewe. Nilikuwa na ng'ombe nyingi zote zote zimeisha kwa ajili ya napeleka kwa shule tu. Sasa ni hivi. Uolewe, otolwe. Otolwe.
MBUKE.
Uolewe.
Baba, mimi sitaki kuolewa.
Nini?
Eh?
Mimi sitaki kuolewa.
Msikilize baba, eh? Unabishana na mzazi kweli MBUKE? Eh? Mimi mbona nimeolewa MBUKE la 4 nilivyofeli MBUKE? Eh? Mpaka hapo ulipofika panatosha mwanangu, eh?
Eh.
Ona sasa, zizini ng'ombe wote wameisha. Ukiolewa na huyo mtoto wanaleta ng'ombe MBUKE, unazaa unakaa nyumbani. Wewe uli hapa. Eh? Maziwa unywe ukashiba wewe. Sasa unachoshindwa ni nini MBUKE?
Nakunywa.
Eh?
Mama, mimi bado nataka kusoma.
Kusoma?
Soma.
Eti kusoma. Jamani.
Mimi bado mdogo, sitaki kuolewa.
Una udogo gani MBUKE?
Unini? Miaka 17 we mdogo.
Eh?
Afuna lelo mela unanena ngo lelo mela. We MBUKE unataka kunipanda kichwani yangu?
Hapana baba.
Unataka kunipanda kichwani?
Hapana.
Unataka kunipanda kichwani?
Hapana baba.
Shule mwisho leo uolewe. Nano kaka.
Baba MBUKE.
Naondoka hapa naenda shambani mnikute. Wewe unikute.
Mama, mimi sitaki kuolewa, ongea na baba.
Gashagana.
Lakini mama, jaribu tu kuongea na baba atakusikiliza. Mimi sitaki kuacha shule mama.
MBUKE ni hivi. Wangapi MBUKE wameolewa, eh? Wangapi wameolewa wakiwa bado? Wewe una udogo gani? Sasa ni hivi. Utafata kauli ya babako. Utake usitake utaolewa. Jiandae utanikuta.
Shamba.
Hapana.
Ugonisanga, ugonisanga. He.
Mimi bado nataka kusoma, mimi bado nahitaji kusoma. Kwa nini unanikatisha ndoto zangu?
Kuna imani zinazorithishwa bila kuulizwa, imani zinazozaliwa kutoka maumivu ya jana. Kwa wazazi wa Mbuke, kufeli sio tukio, ni hatima. Walipoanguka wao, waliamini ndoto za kusoma zilifungwa milele. Na leo anguko la Mbuke limegeuzwa hukumu ya maisha yake.
Kwa nini unanikatisha ndoto zangu?
Mbuke? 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 Vipi, mbona unalia? Marahaba. Haujambo? Unalia nini Mbuke? Eh? Una shida gani? Mbona unalia? Hebu niambie una shida gani? Una shida gani?
Tatizo ni nyumbani.
Nyumbani. Kuna shida gani nyumbani?
Baba na mama wanataka mimi niolewe.
Nisikilize Mbuke. Swala la wewe kuolewa katika umri mdogo haliwezekani. Sawa? Hiyo ni kisheria lakini pia kimaadili. Na kwa nini wanataka uolewe?
Kwa sababu nimefeli form 2.
Kufeli form 2 sio mwisho wa elimu yako. Kitu ambacho nakiona hapa ni wazazi wako tu kutokuwa na uelewa kuhusu elimu. Sasa hivi serikali ina mpango maalum kwa ajili ya wale wanaofeli form 2. Sio kama unanielewa. Hata kama umefeli form 2, kuna namna ambayo serikali imetengeneza mfumo na mpango maalum kwa ajili ya hawa wanaofeli form 2. Alafu kufeli mara ya kwanza sio kufeli mara zote. Sio kama unanielewa. Usihuzunike kiasi hicho. Alafu hili swala la wewe kuolewa katika umri huu ukiwa ni mwanafunzi bado sio swala linalowezekana. Sawa? Lakini pia hata kiserikali na kisheria wewe mwenyewe unafahamu hili swala. Sisi walimu wako tutakusaidia kuhakikisha hili jambo haliwezekani kufanyika.
Mwalimu sema mtanisaidiaje?
Wewe usijali, sisi tunazo mbinu za kukusaidia. Kwa sasa hivi nitakachokifanya nitawaita wazazi wako hapa. Sisi walimu wako pamoja na serikali tuko nyuma yako kuhakikisha unatimiza ndoto zako. Lakini kufeli mwanzoni sio kufeli tena. Na mimi najua ziko sababu zilizosababisha wewe ukafeli. Kwa hiyo nitakusaidia. Sisi na walimu wako tutakusaidia hapa shuleni kuhakikisha kwamba unafikia ndoto zako. Sawa? Kwa muda huu nakuomba sana uchukue begi lako uende nyumbani.
Sawa mwalimu.
Sawa? Uende nyumbani. Nenda nyumbani.
Sawa, asante.
Walimu pamoja na wazazi wa Mbuke, karibuni kwenye kikao. Nimesikia kwamba mnataka kumwozesha Mbuke.
Labda nisikie kidogo kutoka kwenu.
Imefeli form 2 mwalimu.
Amefeli form 2.
Ehe.
Kufeli form 2 sio mwisho wake kielimu.
Lembela katamu mwalimu. Subiri kwanza mwalimu nakwambie. Mwalimu, mimi hapa nimesoma mpaka darasa la 7. Mwalimu, nikaachana na mambo ya shule. Huyu akili ya kusoma ataipatia wapi? Mimi kama baba yake nimefeli. Huyu mama yake la 4 tu. Hebu mpaka shina mama Mbuke.
Yaani mimi nimeishia la 4. Eh? Nikaweza kuolewa na huyu baba. Umeona nimenyanyasika? Sijanyanyasika na hata akiolewa anaenda kusaidia majukumu yake na familia huko aliko, eh? Nashangaa mwalimu, kikao cha nini sasa? Muda huu ningekuwa nalima, mmenipotezea mangapi huko, eh?
Serikali imekuja na mpango maalum kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi wanaofeli kidato cha pili kuendelea na kidato cha tatu wakiwa chini ya uangalizi maalum. Sio kama mnanielewa. Ni kweli kwamba Mbuke amefeli
Ndio.
form 2. Na kama amefeli, kufeli mara ya kwanza haimaanishi kwamba ndo amefeli maisha yake yote. Lakini pia kumwozesha binti katika umri mdogo ni kosa la kisheria.
Miaka 17. Mwalimu.
Ni kosa la kisheria kwa sababu kuna dawati la jinsia linalofuatilia haki za watoto. Lakini pia serikali iko macho sana. Iko macho sana na haicheki na watu wanaofanya vitu vya namna hiyo. Nimekuita hapa kwanza kukunusuru. Vinginevyo utaingia kwenye mikono ya serikali na utapata madhara makubwa. Mwalimu wake wa taaluma yuko hapa, atalielezea vizuri hilo jambo. Kwa hiyo niombe mtamsikiliza kwa makini, halafu pia tuelewane katika hili. Binafsi siko tayari Mbuke aolewe. Karibu mwalimu.
Ndugu wazazi, nimefuatilia chanzo cha binti kufeli. Ni kwamba hamumpatii muda wa kujisomea akiwa nyumbani. Naomba tusikilizane. Ili mwanafunzi aweze kufaulu, inabidi nyinyi mumpe ushirikiano. Msimfanyishe kazi nyingi kupitiliza. Najua sawa kuna kazi pale nyumbani, lakini zisipitilize ikamvunjia ratiba yake ya kujisomea. Nasikia nataka kumuozesha. Hiyo ni kosa. Tena ni kosa kubwa, ni kosa mnataka kukatili mtoto. Niwape mifano ya wanawake ambao wamefanikiwa kupitia elimu zao. Kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke.
Ka point yaka na mwalimu.
Mkuu wa mkoa ni mwanamke. RPC ni mwanamke. Hata huyu akisoma kwa bidii anaweza akafikia hatua akaa katika nyadhifa kubwa serikalini au sehemu yoyote na akawasaidia nyinyi wazazi.
Mimi nilikuwa naomba niwaase au niwape kitu kidogo, sawa? Mtoto wa kike kwanza akiwezeshwa anaweza. Na nyinyi ndo mnapaswa muwe watu wa kwanza au kipaumbele katika kumuongoza huyu. Sema, hata mimi hapa mnavyoniona katika safari yangu ya elimu niliwahi kufeli, lakini kutokana na wazazi wangu walikuwa ni watu ambao kidogo wanaelewa nini maana ya mtoto wa kike kusoma na walikuwa wanaelewa faida za mtoto wa kike kusoma, waliweza kusimama na mimi na wakaweza kuniinua. Kwa mimi naamini tukishirikiana, naamini mmetuelewa, tukishirikiana vizuri tunaweza kumfanya Mbuke aweze kufikia kwenye malengo yake. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa hiyo nawaombeni sana, nawaombeni sana. Hata hizi kazi za nyumbani mpunguzieni jamani.
Uache mama Mbuke.
Huyu akiolewa sasa hivi, wewe na mkeo mtawekwa ndani. Sio kama tunaelewana.
Wasikiliza.
Lakini pia Mbuke akisoma, kwanza elimu ni nuru. Elimu ni mwanga. Unamwangazia kila mtu ambaye amesoma. Itamsaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kesho na kesho kutwa huyu akifanikiwa, ataisaidia familia yako. Atakununulia kile ambacho ulikuwa hujawahi kumiliki. Kama ni magari atakununulia, kama ni nyumba atakujengea. Hizo ng'ombe ambazo wewe unasema kwamba umeshapoteza ng'ombe nyingi sana, huyu binti anaweza kukununulia na akabadilisha kabisa maisha yenu yote ambayo mmekuwa mkiishi hapo nyumbani. Leo unamuona kwamba ni mtu wa kufeli, lakini huyu akisoma vizuri atafanikiwa.
Halafu pia sisi walimu wake tulioko hapa na wengine, na nyie mkitupa ushirikiano kutoka kule nyumbani, Mbuke anaweza kufanikiwa vizuri zaidi.
Mbuke alipewa nafasi ya kujaribu tena. Nafasi moja tu ikabadilisha mwelekeo wa maisha yake. Akasimama, akapambana na akathibitisha kuwa historia ya kufeli kwa wazazi wake si hukumu ya ndoto zake. Je, katika jamii yetu kuna wakina Mbuke wangapi waliokosa nafasi ya pili, si kwa sababu hawawezi, bali kwa sababu hawakuaminika? Je, kuna wazazi wangapi waliwahi kushindwa wakaamini kushindwa kwao ni hatima ya watoto wao? Leo tusimame kupinga hilo. Tusizime ndoto za wanafunzi kwa hofu zetu, bali tuwape nafasi, tuwape imani na tuwape ushirikiano wa kuwavusha pale walipokwama.